Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu Muislam, popote pale unaponitazama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza ya kwamba aqrabu ma yakunu al-abd ila rabbih wa huwa sajid, pahala anapokuwa karibu zaidi mja na Mola wake ni pahala ambapo anasujudu. Kwa hivyo kwenye kurukuu Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa amma fi rukuu fa'adhimu fihi rabb, ama mkiwa katika rukuu kithirisheni sana kumtukuza na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma fi sujud faakthiru fihi min ad-du'a, ama mkiwa katika sijida kithirisheni sana kuomba dua. Faqaminun an yustajaba lakum, na muwe na yaqini kwamba dua zenu zitajibiwa wakati mnaziomba pale kwenye sijida. Katika sijida Muislamu anatakiwa kusema maneno yafuatayo ukiwa umesujudu. La kwanza kabisa ambalo ni jepesi, utasema subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, mara tatu, mara tano, mara saba, mara tisa, mara 11. Waweza kusema hakuna shida, lakini ya wajibu ni moja tu. Kisha kusema moja, subhana rabbiyal a'la, waweza kuinuka, hakuna shida. Muhimu usiondoke bila ya kusema maneno hayo. Na maneno hayo maana yake ametakasika Mola wangu mlezi aliyekuwa juu ya kila kitu. Subhana, ametakasika na kila upungufu, hana sifa ya upungufu, hana dosari Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbi, ambaye ndiye Mola wangu mlezi anayenilea akanishughulikia kwa kila haja ninayohitaji, la furaha akaniletea, la majonzi akaniondoshea. Mola wangu huyo al-A'la aliyekuwa juu ya kila kitu. Maneno hayo kisha kuyasema, kuna maneno mengine waweza kuongeza au waweza kusema haya mengine tutakayotajiana bila kusema haya ya mwanzo. Almuhim, unaweza kutumia haya na haya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika Allahumma ighfirli. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Maneno kama haya tuliyaona wakati wa rukuu. Subhanaka Allahumma, utakasifu ni wako ewe Allah. Rabbana wa bihamdik, ewe Mola wetu na sifa zote zilizokamilika ni zako. Allahumma ighfirli, ewe Mola wangu nisamehe mimi. Kadhalika unaweza kusema maneno subuhun qudusun rabbul malaikati waruh, kama tulivyoona katika rukuu. Subuhun, wewe ni mwenye kutakaswa sana na kila upungufu. Qudusun, wewe ni mwenye kutukuzwa sana kwa kila utukufu. Rabbul malaikati waruh, wewe ndiye Mola mlezi unaelea malaika wote, kadhalika vile vile arruh, yani Jibril alayhi salatu wassalam. Haya tumeyaona mfano wake katika masala ya rukuu. Na kadhalika vile vile unaweza kusema Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa shaqqa wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu tabarakallahu ahsanul khaliqin. Maneno haya ni maneno muhimu sana ya mtu kuyaleta akiwa yuko katika sijida, kwa sababu ni pahala mtu yuko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, akimimina sifa, amemimina sifa zilizokuwa bora, akipeleka maombi, amepeleka maombi yaliyokuwa bora. Allahumma laka sajadtu, ewe Allah, kwa ajili yako wewe mimi nimesujudu. Paji la uso ni katika kiungo kitukufu kwenye mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo likigaragara chini kwa ajili ya Allah, mtu huwa amefanya jambo kubwa sana. Wabika amantu, na kwako nimeamini kisawasawa, sina mashaka. Walaka aslamtu, na kwako vile vile nimejinyenyekeza mimi, nimenyenyekea kwa kila amri utakayonipa, niko tayari kuitekeleza. Sajada wajhi, umesujudu uso wangu, lilladhi khalaqahu, kwa yule aliyeuumba. Wasawwarahu, na akautengeneza akautia sura vizuri, macho yakakaa vizuri, nyusi zikakaa vizuri, pua ikakaa vizuri, alimradi kama ni ndevu zikaoteshwa vizuri na masharubu yakaoteshwa vizuri. Mtu mwenyewe tu kwanza akawa anafurahi akijitazama kwenye kioo kabla ya watu wengine kumwambia we ni mzuri. Mwenyewe akijitazama anaona sura yangu ni nzuri, wala hatamani mwanadamu eti lau ningekuwa na sura kama fulani.
Yule fulani ile sura yake ndio ingekuwa yangu mie. Hakuna anayetamani hivyo, kila mmoja ile sura yake ndo anaiona vizuri. Sawarahu, Allah subhanahu wa ta'ala amemtia sura. Wa shaqqa sam'ahu, akapasua ule usikivu wake, sauti ikaingia nikawa ninasikia. Wa basarahu, akapasua vile vile uoni wake, macho yakawa yanaona. Tabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ni mzuri wa waumbaji au ni mzuri wa kuumba. Allah subhanahu wa ta'ala hakutupa sisi mapua ya ng'ombe wala masikio ya punda wala ndimi za mbwa, ametupa ndimi za kibinadamu, pua za kibinadamu na kila kitu kinachofanana na binadamu. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Kwa hivyo maneno haya mtu atayasema katika sijida pale anapokuwa, Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu tabarakallahu ahsanul khaliqin. Insha Allah tukija kukutana tena tutakuja kuelezana maneno mengine mazuri ambayo mtu anatakiwa ayatumie katika wakati wa sijida na baadhi ya dua ambazo zimefundishwa wakati wa sijida mtu aziombe. Wa naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'la wa a'lamu walhamdulillahi rabbil alamin.